Emsikiza hii video.
Naombeni niwape sifa ya masingo mama. Sifa ya kwanza, anajiamini. Yaani yeye anaona kila kitu anakiweza, kila mwanaume anamudu. Yaani yeye, ni mtu mmoja ambaye hata ukimuoa ni mtu ambaye anataka awe juu yako. Sio wote, yaani ni anataka awe juu yako, mwanaume uwe chini, kwa sababu ya zile pilika pilika alizorukaruka kubadilisha hapa na pale, kuzaa watoto hapa na pale, anajiona yeye kama wanaume wote anawajua. Kwa hiyo ana ile confidence kwamba kila mwanaume mimi namudu. Namba moja hiyo. Namba mbili, wanakuaga ni wanawake fulani ni wanachepuka, yani hata umuoe ndani umstiri, mpe kila kitu, bado anakuwa hakuamini. Yani lazima achepuke, ni wachepukaji masingo mama, sio wote. Yaani umemuoa, unampa sijui nini, unampa nini, lakini bado atataka awe na mtu mwingine, yaani akiamini kwamba hata wewe unamchezea. Namba tatu, huwaga hawaamini. Yaani katika maisha huwaga hawaamini chochote zaidi ya kumwamini mtoto wake. Yaani wewe baba utafanya chochote unachokifanya, yeye ana plani za mtoto wake, hata kama umemzalisha mtoto mwingine. Yaani yeye anafanya hapa, huyu mwanaume akifa mtoto wangu atalisi nini? Wewe utajitahidi utakapokaa naye, mke wangu, hawa watoto wote ni wa kwetu, tumelea. Hana imani na wewe. Watoto hawa, huyu mwingine gari hapa, huyu mwingine nyumba hii, lakini bado anataka, anakuwa hakuamini. Kingine, tamaa. Single mama ni tamaa. Hapo hapo kwenye mtoto wake sasa ndo balaa sasa akukute wewe baba una mtoto wako huko na yeye ana mtoto wake huko, alafu mkaja mle ndani akapatikana mtoto mwingine. Toba, tamaa. Yaani kila kitu anataka uandike mali ya jina la mtoto wake yeye. Kila kitu. Nyumba mtoto wake yeye, yule wa katikati yule. Ndo kwanza pale ndo anamweka yule ndo target. Pigo kubwa la baba. Kila kitu mtoto wangu huyu. Huyu mwingine na huyu anajifanya kama hawaoni, ila huyu ambaye ameshikilia shina wanatama. Kwa hiyo unapoenda kwa single mama, jitoe ufahamu, ujitoe akili, useme Mungu omba. Wapo wanapatikana ambao kweli, yani mwanamke unamuoa, anastirika, anatulia, anakuheshimu, wapo, lakini kwenye 10 wawili. Hapo sijaongea la mwisho kwenye kupasha kipolo. Single mama anapata vipolo. Hata ufanye nini, yule baba mwenye mtoto akija tu na hela, imeisha hiyo.
Eti ukitaka mke, oa mwanamke ambaye ana experience ya maisha, ameshapitia sijui ni nini. Wapi Biblia imesema oeni wanawake wenye experience ya maisha? Ushatumika huko vya kutosha, uje na mikosi na laana zako kwa nani? Eti oa experience. Experience ya wapi? Single mama anapendaga mtoto wake tu. Huwaga hapendi. Mwanaume anayempenda ni yule mwanaume wa mwanzo. Wewe wa pili umempokea matatizo na shida zake. Kaa ukijua hilo. Lakini kuhusu upendo, single mother hana mapenzi ya kweli hata siku moja. Yeye anachowaza ni mtoto wake ale ashibe avae. Lakini kuhusu mapenzi kashawekaga pembeni. Yeye yuko kutafuta pesa na kutunza mtoto wake. Mapenzi hana. Na ndio maana hata mume wake mwanzo akija na pesa. Tena nakwambia huyo single mother siku moja atakuwa na mtoto wake, watakuchangia wakupiga, wakufumue wewe, wakuue, wabaki na mali za urithi. Watakuua, wabaki na mali za urithi. Watakuwekea hata sumu ufe, wabaki na pesa. Utatafuta, utapambana huku na huku. Ukishakuwa tajiri tu wanakufinish. Kwa nini usitafute mke wa kwako uoe? Unang'ang'ania wake za watu wa nini? Labda kama mjane, ukioa mjane hapo afadhali. Mjane ambaye ametoka kwenye ndoa, alifiwa na mume wake, natoka amefiwa na mume wake, hajawahi kuwa na watu wengine, hajawahi kuzalishwa na watu wengine, ametulia. Huyo unaweza kumuoa mjane, lakini sio single mother sasa hivi. Hawafai hata kidogo, wajaa tamaa hawa. Tafuta mke wa kwako uoe, achana na wake za watu. Utakuja kufa mshamba wewe. Kwanza ukiwa unaishi ndani na mwanamke ambaye amekwisha kuzaa na mwanaume mwingine tayari, hata yule mtoto wake akikukosea wewe ukampiga, mama yake ataona unamuonea tu. Hata mtoto mwenyewe atasema huyu mwanaume ananionea tu kwa sababu mimi sio mtoto wake. Huyu mzee ananionea kwa sababu mimi sio mtoto wake. Unaleta fujo tu ndani, na hata ikitokea mtoto huyu akapelekwa kwa baba yake, ipo siku mama yake anasema naenda kumsalimia, ndo anaenda kukutana na baba yake na mume wake wa kwanza.